Aprili 19 mwaka 2018, taifa la Swaziland liliadhimisha miaka 50 tangu kunyakulia uhuru wake kutoka kwa mkoloni. Ni tarehe hiyo hiyo ambayo historia mpya iliandikwa, kwani uongozi wa Mfalme Mswati wa tatu ulibadilisha jina la taifa hilo kutoka Swaziland na kuitwa Eswatini. Kulingana na ramani ya dunia, itakuchukua masaa 3 hivi kusafiri kutoka mji mkuu ambao ni Mbabane hadi Kenya kwa kutumia usafiri wa angani. Kulingana na sensa ya mwaka 2019 inaonyesha kuwa taifa la Eswatini ambalo ni miongoni mwa mataifa madogo barani Afrika lina idadi ya watu takriban milioni 1.5. Kufuatia hadithi ya nchi ya Eswatini, tunapatana na msichana Temalangine ambaye amekataa kauli na kusafiri hadi nchini Kenya kwa lengo la kusaka elimu ya juu. Niko katika taasisi ya mawasiliano nchini Kenya kuangazia safari ya Temalangine kutoka nchi Eswatini, ama ukipenda nchi ya Uswizi. Amesuzia na kuja katika taifa la Kenya kuja na kusaka elimu ya utangazaji. Je, ni nini kilichochangia zaidi na hata kuvuka mipaka, milima na mabonde na hata kusafiri zaidi ya kilomita 4,000 kuja katika taifa la Kenya na kusaka elimu hii adimu? Hii hapa ni historia na stori ya Bi Temalangine katika makala maalumu ya elimu ya mbali. Kwanza kabisa alinieleza jinsi alivyoweza kuijua taasisi ya KMC. How do you know about it?
Okay, me and my parents, we looked for schools, for BJ schools, schools that will provide.
Niliweza kuijua taasisi kupitia mtandao wa kijamii. Mimi na wazazi wangu tulikuwa tunatafuta shule ambazo zinafunza masomo ya wanahabari. Kisha taasisi ya KMC ikajionyesha.
Then we decided on KIMC.
Tema pia anaeleza kuwa aliweza kuongea na msajili wa shule ili kupata ufahamu zaidi.
Just go there. It seems like a good school. And we communicated with the registrar online.
Niliweza kuwasiliana na msajili wa taasisi kwa kutumia simu ya rununu na akaweza kunieleza jinsi ya kufanya usajili wangu.
Kuhusu changamoto darasani, Temalangine anaeleza kuwa walimu walikuwa wakitumia lugha ya Kiswahili ambayo kwake alikuwa na uelewa mgumu. The challenges that you experience in class with your fellow
My lecturers.
Walimu walikuwa wanatumia sana lugha Kiswahili na hata wakati mwingine nilikuwa nauliza mwalimu atumie lugha ya Kimombo.
This session in class where one lecturer was speaking in
Nilipomuuliza kuhusu changamoto alikumbana nazo, Tema hakusita kusema.
I'm not really
Changamoto ya kwanza ni kupata marafiki wazuri ambao watanielekeza vyema, lakini nashukuru nilipata marafiki wazuri na pia raia wa Kenya wana roho nzuri.
Kulingana na Tema, elimu na mafunzo ambayo ameyapata humu shuleni yatamsaidia vipi kwao?
Okay, firstly, when I go back home, I'll
Elimu na mafunzo ambayo nimepata yatanisaidia sana nchini, kwani Eswatini watu hawana mafunzo kamili ya wanahabari kama hapa nchini Kenya.
in everything than those who've been in the country, because
Licha ya hayo, anasema kuwa anapenda nchi ya Kenya na angependa sana kuishi humu na hata kuoleka.
Ya, nimeipenda nchi ya Kenya, natamani sana kuoleka huku kando na ya kusoma. Kenya ni taifa kubwa kuliko taifa letu la Eswatini.
Nilipomuuliza kuhusu masomo ya tarejali, yani internship, Tema hakusita kusema kuwa atasafiri hadi nchini kwao kwa masomo hayo.
Not Kenya, not in a bad way, but you know, people are going to their home.
Kuhusu hilo, nitaenda nchini mwetu kwani kila mtu anaenda kwao.
To my home.
Pia mimi nitaenda kwetu, pia ikizingatiwa kuwa nimekaa miaka 2 bila ya kuonana na wazazi wangu.
Yeah. Because I'm traveling.
Kando na elimu, nilimuuliza kuhusu tamaduni ya nchi ya Eswatini, haswa kuhusu iwepo anaunga mkono Mfalme Mswati wa tatu kuwa wasichana wengi, ikizingatiwa kuwa pia kuna magonjwa, lakini Tema alikuwa na kauli tofauti.
I support. Okay, but the wives, I know that.
Mimi ni Mswati na hivyo napenda tamaduni yetu ya Kiswati. Hata hivyo, yeye ni kiongozi wetu na kwa hilo naunga mkono yeye kuoa wasichana wengi kwani njia mojawapo ya kuunganisha wananchi japo kwa asilimia 50.
But now that I'm a bit old, I'm like, But you know what? It's 50-50.
Nini kinachounganisha pamoja kama wana Eswatini? Which one thing do you think unites Swaziland or Eswatini over Kenya?
Over Kenya. It being a kingdom.
Nafikiria ni tamaduni yetu ambayo inatuunganisha kwa kiwango kikubwa, kwani hata ufalme hautulinganishi. Eswatini inajulikana sana kwa tamaduni hata kuliko ufalme.
Na je, ushauri wake ni upi kwa wanafunzi wa humu nchini?
Should like focus on their studies.
Ninawaambia watie bidii masomoni na kuzingatia sana maisha yao ya usoni.
I'm coming all the way from Swaziland. I'm trying to
Usilolijua ni kwamba yeye alitaka sana kuoleka na mfalme na kuwa malkia wa Eswatini, lakini baadaye akachagua kuwa mwanahabari.
There. And everyone wants to be the king's wife. Even me at some point when I was little, I was like, I'd love to be the king's wife.
Nilitamani sana kuoleka na mfalme, lakini baadaye nikabadilisha fikira na kuwaza kuwa mwanahabari.
I'm like, ah.
Wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Pengine hilo ndilo lilomfanya msichana Temalangine kutoka Eswatini kuja na kusafiri zaidi ya kilomita 4,000 kuja katika nchi ya Kenya kusaka elimu. Lake ni kuwa kupata elimu ya mafunzo ya kiwanahabari, atakaporudi nyumbani atasema kwa hakika nilipata nilichokitafuta. Tema labda atanifunza jinsi ya kukatika densi katika eneo la Eswatini, hasa densi ya wasichana. You teach me on the girls dance.
Dance.
Yes.
1, 2, 3, go.
Kwala.
Kwala, kwala, kala, kala, pumani
Robert Chacha, taasisi ya mawasiliano nchini Kenya, Nairobi. Kwala, kwala, kwala.
Kwala, pumani.